Umeona bana, mwisho wa siku nikarudi magetoni.
Ehe. Mm.
Kuna baadhi ya washikaji zangu nikawa naomba ushauri, jamani kuna 1 2 3 tunafanyaje?
Wanao.
Wana.
Wana wenyewe kina Idris Kitana Juma Lokole. Unafikiri watakushauri nini?
Hapa iko namba wao.
Kisanue.
Kuna baadhi ya wana walipinga, wananiambia hizi acha mambo hayo bwana, ile mtu mzima, si unajua miaka 49 kwa wewe.
Kipindi hiko ilikuwa 49.
Sasa hivi inakuwa 50.
Sasa hivi 50.
49.
Mhm.
Umeona? Inakuwa jau. Wengine wananiambia bwana hizi inawezekana ndo nafasi, unajua zile. Inawezekana ndo chance yenyewe ya maisha hiyo.
Sanua.
Umeona nenda.
Mm.
Nikafikiria, lakini mwisho wa siku nikagundua kwamba umri ni namba tu.
Ndio.
Umri ni namba tu. Kijana akajiongeza.
Lakini
Mtoto ana balaa huyo.
Umri ni namba tu.
Na
Ndio.
jamani, tuweke sawa, mapenzi umri ni namba.
Ni namba tu.
Ni namba tu ndio.
Ni namba tu. Yaani anaingilia, inategemea unaishi naye vipi huyo mtu.
Ehe.
Ehe.
mwisho wa siku nikarudisha majibu, nikamwambia bana umefaulu, nimekubali.
Nimekubali.
Umefaulu. Mama uliko kwenye mtihani ukaambiwa umefaulu.
Akajua
Umefaulu.
Maneno mazito hayo.
mama anacheka sana ndugu yangu.
Maneno mazuri hayo.
Kwa hiyo mama akafaulishwa.
Ushawishi.
Yeah.
Ehe.
Mwana mwisho wa siku tukaenda mapenzi hivyo, mimi nakaa ghetto, yeye kule naenda narudi. Mwisho wa siku ananiambia sasa hizi.
Kwanza kabisa ulimuuliza mume wako yuko wapi?
Aliniambia, nilimuuliza akaniambia mume wake aliachana naye, ana miaka 3 nyuma ameachana naye.
Aliachana naye.
Achana naye miaka 3.
Na ana watoto wangapi?
Ana watoto watatu.
Ana watoto watatu.
Una miaka mingapi?
Ambaye mtoto wake wa kwanza ndo nalingana naye mimi umri.
Asante. Bado sio sana.
Ana mtoto wake wa kwanza unalingana naye wewe umri.
Na yeye ana miaka 21 mpaka dakika hii.
Ana miaka 20.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Hapo sawa.
Na kipindi hiko wewe ulikuwa unakaa Buguruni, yeye alikuwa anakaa wapi?
Buza.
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 Na nyumba ilikuwa ya kwake.
Nyumba ilikuwa ya kwake ndio.
Na mpaka leo ya kwake.
Tuendelee. Ehe.
Umeona mwisho wa siku
Mtoto wake wa kwanza ana miaka 21, wewe anafanana na umri wako.
kila kitu na mimi.
Haijalishi hiyo. Mtoto wake wa pili
Mtoto wake wa pili ana miaka 8.
8, wa mwisho
Nani?
8, ana miaka 14.
14.
Yeah.
Wa pili 8 tena 18.
Wa pili ana miaka 14.
Ehe, wa mwisho okay, miaka
Wa mwisho ana miaka 8.
Haya, tuendelee baba
8.
Bado mdogo huyo.
watatu.
Sawa, ehe.
Umeona mwisho wa siku akaniambia hizi huko kwa unaenda unarudi unaenda unarudi sio vizuri. Kwa nini usihamie hapa hapa? Ni kama nikihamia hapa inakuwa jau tena, sasa mtoto wako mkubwa nini afu jamii itanionaje?
Na mimi
Kwanza mtoto wake alikuwa anajua kama wewe una mahusiano na mamake?
Ama ya kwanza alikuwa juu ya kwa watu mimi naenda pale natoka, si unajua
Anko.
Mm.
kaniita anko. Sasa mwisho wa siku ndio mama yake aliamua kumwambia ukweli baada ya mimi kuwa nimehamia pale.
Mhm.
Ndio akamwambia bana huyu ni 1 2 3.
Mtoto aliitikiaje?
Umeona? Mtoto unajua wale watoto kitu kinachompongeza yule bi mkubwa, wale watoto wanamheshimu sana mama yao. Kwa mama yao kitu anachowaambia ni kama sheria.
Mm.
Hawana uwezo wa kupinga.
Mm.
ndio mzazi akosei.
Mm.
Na walikuwa wanaheshimu sana kiukweli.
Okay, kama baba yao, uncle.
Kama baba yao, umeona?
Mhm.
Akaniambia hizi kwa nini usihamie hapa nyumbani? Nikamwambia sasa itakuwa jao. Akaniambia sasa mimi hapa na nyumba na watoto, wewe una chumba kimoja. Siwezi kuacha nyumba yangu nikachukua na watoto wangu nikaja kuishi kwao kwenye chumba kimoja. Hamia hapa, usisikize maneno ya watu, fanya maisha yako. Nikamwambia sawa,
Mhm. Nimemuona huyo mama kwenye picha.
ndo nikaa nimehamia pale.
Mm. Mhm.
Kuhamia pale tulikaa mwaka mmoja na nusu.
Mm. Mapenzi yalikuwa moto moto, shata shata.
Kusema na ukweli kadri siku zinavyozidi kwenda, sijui ni kitu gani kilichokuwa kinanikuta. Nilikuwa nazidi kumpenda, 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 kumpenda na nikawa namzoea.
Lazima.
Mm.
Umeona? Mwisho wa siku ndo tulivyokaa mwaka mmoja na nusu, nikaona nikamwambia mke wangu sasa tushapendana sana, tushazoeana.
Ulikuwa unamuita mke wangu.
Mke wangu tushazoeana sana, kwa nini tusifanye ndoa?
Ehe.
Umeona?
Wewe ndo ulimueleza.
Mimi ndo nikamwambia yeye, nimechoka kuzini, Mwenyezi Mungu hapendi.
Okay.
Kesho na kesho kutwa hata nikija kufa nisije nikauliza maswali.
Mm. Mhm.
Tufanye ndoa, maisha mengine yaendelee. Akanambia sawa. Umeona? Kumbuka hiyo huo mwaka mmoja na nusu tulikuwa tunakaa, wazazi wangu mimi walikuwa hawajui kama naishi naye.
Unaishi na mwanamke.
Mm.
Walikuwa hawajui. Basi ilifikia hatua ya ndoa, akaniambia sasa unafanyaje? Tukaanza kufuata taratibu zote. Kanisani, wapi wapi.
Process za ndoa.
Mimi nikawa nimempigia.
Wewe ulitoa mahali. Alikupa hela.
Alikupa yeye.
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye biashara zake.
Alikupa bwana.
Kwenye biashara zake, lakini mahali shingapi ilikuwa na nani alitoa? Sema ukweli kwa sababu umeamua kufunguka.
Ezi wewe ongea tu.
Ni kawaida.
Sema tu.
Tafikia huko.
Tuendelee.
Twende,
Mwisho wa siku mimi nikawa nimempigia simu mzee wangu mimi. Nikamwambia baba, nishafikia umri wa kuoa, umeona? Nahitaji nioe.
Baba akaniambia ni jambo zuri. Vipi umejipanga? Nikamwambia baba, paka nakupigia simu nishajipanga kila kitu.
Nishajipanga
Na sihitaji labda gharama yote kutoka kwenu.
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 Nachohitaji ni ushirikiano wenu kama wazazi wangu na baraka zenu. Akaniambia wewe mwanamke umemfuatilia ukoo wao labda matatizo yao na nini? Nikamwambia kila kitu nishamfuatilia. Shida ilikuja kwenye swala la umri. Aliponiuliza umri wake nilimwambia na miaka 49. Hapo hapo akawa amekata simu.
Baba akata simu.
Baba akakata simu.
Baba kaulizwa ana umri gani, anasikia 49.
Kapigwa kitu kizito.
Baba ngwa. Yaani kwamba mtoto kutoka miaka 21 mpaka kaenda kumvalia mtu 49 alivurugwa mzee, kakata simu. Ehe, 49 ikawaje?
Mwisho wa siku nimekaa nikawa nampigia baba pokei, baba pokei, baba pokei. Mwisho wa siku nikasema ngoja nimpigie mama mwenyewe.
Ha?
Ehe.
Nilipompigia mama, kumbe baba ashamhadisia mama.
Mama.
Mama kaniambia, sitaki kabisa kuongea nawe, nishahadisiwa na baba yako. Wewe fanya maisha yako kama umeamua hivyo, umeona? Baadaye baba akanipigia simu mwenyewe. Akaniambia hizi kwa wewe umeamua kufanya hivyo kweli? Nikamwambia baba, sasa mimi nishampenda huyu, umeona, naye ananipenda na nishamzoea, uwezo wa kukaa naye mbali sina. Umeona? Kwa hiyo kama nyinyi mnanipenda mimi mwanenu, naombeni mnisupport tu. Umeona?
Kipindi hicho tunataka kukuuliza, ulihisi ni mapenzi ya kawaida? Maana kuna mapenzi ya dawa ya mtu kakunyunyizia unampenda, au wewe unaonaje kwanza?
Sasa.
Nikwambie kitu Dida.
Ehe.
Mapenzi ya dawa jinsi yalivyo na mapenzi original jinsi yalivyo, au sio? Wewe kama Dida umeniwekea dawa mimi sijui. Ila huyu anaweza akajua.
Ndio.
Kama umerogwa.
Au Juma anaweza akajua kama ninavyomuona udogo huyu kapigwa.
Kapigwa huyo.
Kapigwa.
AZ, sema ukweli hapa mbele ya Dida pamoja na Juma. Mara ya kwanza mimi Dida mimi nimewashuhudia hawa rasmi.
Tusirudi nyuma kwanza Babu Idi.
Yaani sitaki kurudi nyuma, nisikilize. Mimi hawa nilikuwa nimekutana nao pamoja na huyo mama. Tumekutana pamoja kwenye party.
Unayaweza we tena.
Akapanda AZ, akaniambia na miaka 21, Babu Idi naomba niitie mke wangu. Nikauliza, nikasema ni mke wako ni mama yako? Akasema ni mke wangu. Nikawaita, unakumbuka? Na video na posti, na clip zipo hapa.
Na clip zipo.
Nitaposti kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao niliwaita. Nikashtuka, nikawa nimekaa, nikamwambia uko sawa? Ukawa umestaki pia.
Yeah.
Wasafi FM. Oya, maisha yanaenda resi sio poa. Ila unajua nini? Usichukulie poa vitu vya poa. Maisha Magic Poa ya DSTV imerudi kwa kasi sio poa. Usikose kucheki ya walimwengu kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku. Salama na siku ya Alhamisi saa 3 kamili za usiku. Maskani Poa kila siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku. Watu Baki siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. No original comedy kila siku za Jumapili kuanzia saa 3 kamili za usiku. DSTV Poa ni msala. Usichukulie poa vitu vya poa. Jiunge na DSTV kwa shilingi 69,000 tu. Piga 0659 070707. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Usichukulie poa vitu vya poa.
Ngoja nikuhadithieni stori yangu fupi kuhusiana na Dabagas Tomato Sauce. Siku moja nilienda kula chips kwa Mpemba.
Oya jamaa, niekee zege langu.
Nikatoa oda.
Tuweke kila kitu boss. Ndiyo chifu.
Chips zilikuwa tamu, ila kuna kitu kilikuwa kimekosekana. Ndipo nilipoingiza mkono kwenye begi langu na kutoa chupa ya Dabagas Tomato Sauce. Pale pale dunia kama ilisimama vile. Kila mmoja akageukia kwangu, uchu ukiwa umewajaa midomoni, wakitolea macho Dabagas Tomato Sauce yangu iliyokuwa ikimiminika taratibu. Nikawauliza,
Nani anataka Dabagas?
Wote wakanyanyua mikono.
Jipatie bidhaa za Kitanzania za Dabagas Tomato Sauce, Chili Sauce, Ketchup, Jam, Pickle, asali na vinegar kwenye maduka au supermarket karibu yako. Piga simu namba 0744 29 44 75 kutoa oda yako. To follow Instagram na Facebook at Dabagas.
Dabagas, chaguo la wote.
Za ndani kabisa zimeletwa kwenu na Chai Bora. Chai Bora, kilele cha ubora.
Haya, tunarejea tena ama tumerejea tena, lakini katika ulimwengu.